Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na somo la tatu la robo ya kwanza ya mwaka 2024, somo linalosema Bwana ametamalaki. Leo tunajifunza katika somo la Jumanne, Januari 16. Ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango ni Isaya 54. Mada ndogo katika siku ya leo inasema Mungu ni mhukumu. Mwandishi anaanza kwa kusema, soma Zaburi 75. Kwa nini kujisifu kwa waovu ni bure? Kama mfalme mwenye enzi kuu, Bwana pia ni mtoa sheria, Zaburi 99 aya 7, na hakimu, Zaburi 98 aya ya 9 na Zaburi 97 aya 2. Waovu daima hutishia utaratibu wa haki ambao Mungu aliuanzisha ulimwenguni, lakini Bwana atauhukumu ulimwengu na kuukomesha utawala wa uovu. Zaburi 75 aya 8 hadi ya 10 na Zaburi 96 aya 13. Katika Zaburi ya 75, mifano kadhaa inaelezea uharibifu usiotenguka wa waovu. Mfano wa kikombe chenye divai nyekundu, Zaburi 75:8, unaelezea ukubwa wa ghadhabu ya Mungu, Yeremia 25:15, Ufunuo 14:10. Kukatwa kwa pembe za waovu kunaelezea mwisho wa mamlaka ya utawala wao, wakati pembe za wenye haki zitainuka, Zaburi 75 aya 10. Mungu anachagua wakati ulioamriwa, Zaburi 75:2, kwa ajili ya hukumu yake. Hukumu hii ya utekelezaji kwa dhahiri itafanyika mwishoni mwa wakati. Zaburi 96 aya 13 na waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya 23 hadi 26. Bwana anachunguza mioyo ya watu kama sehemu ya hukumu yake. Soma Zaburi 14 aya 2. Inakumbusha Mwanzo sura ya 6 aya 5 na aya 8. Mafungu yote mawili yanaonyesha kwamba utekelezaji wa hukumu ya Mungu juu ya ulimwengu unatanguliwa na uchunguzi wa Mungu wa maisha ya watu na kumtafuta yeyote anayeweza kumwokoa. Hukumu hii nyakati fulani inaitwa hukumu ya upelelezi. Mungu anapowatetea wenye haki na kuamua hatima ya waovu. Inafanyaje kazi? Kwanza, Mungu anawaokoa watu wake kutoka kwa waovu. Zaburi 97 aya 10, Zaburi 146 aya ya 9, na kuwavika wanyenyekevu kwa wokovu. Zaburi 149 aya ya 4. Pili, waovu wasiotubu wanaangamizwa milele. Zaburi 97 aya 3. Baadhi ya Zaburi zinaelezea kwa ushairi ubatili wa silaha za kibinadamu dhidi ya mwamuzi wa kiungu. Zaburi 76 aya 3 hadi ya 6. Bwana pia ni Mungu mwenye kusamehe, ingawa anaadhibu makosa ya watu. Zaburi 99 aya 8. Watu wa Mungu si waovu tu watatoa hesabu kwa Mungu. Zaburi 50:4 na Zaburi 135 aya 14. Zaburi inatoa wazo lile lile linaloelezewa katika mafungu mengine ya Biblia, kwamba hukumu ya Mungu inaanza na watu wa Mungu na kuenea duniani kote. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya 36, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 aya 17. Mtunga Zaburi anamlilia Mungu ili amhukumu, lakini anategemea haki ya Mungu ili kumtetea. Zaburi 7 aya 8 hadi ya 11 na Zaburi 139 aya 23 na 24. Zaburi zinatuita kufurahi katika matarajio ya hukumu za Mungu. Zaburi 67:4, Zaburi 96:10 hadi 13 na Zaburi 98:4 hadi 9. Kwa vipi hukumu ya Mungu ni habari njema kwa wale waliofunikwa na damu ya Kristo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni Jumanne, Mungu ni mhukumu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.